Tumekuja kuna changamoto kulingana ilitokea jana kwenye kata yetu ya Minepa. Majira ya saa 3 saa 4 amepigiwa simu diwani wetu ambaye Marugu Manoso kwa kutambulishwa kwamba wewe hujashinda kwenye kata yako, amechukuliwa nafasi ya pili. Sasa hili jambo limetushika taharuki. Kuna utofauti gani kati ya wilaya na mkoa? Kama mkoa ni wakubwa, wametoa tamko kwamba mshindi ambaye alishinda kwenye kata yake huyu ndo ambaye anatakiwa ateuliwe. Sasa tukifuatilia kupitia tamko la mkoa ni kata 11 tu ambazo zenye changamoto na zimetajwa. Sasa kwenye wilaya yetu ya Ulanga sisi hakuna changamoto hii, inakuwaje achukuliwe mtu wa nafasi ya pili? Tulichoamua sasa, wanachama wote hawa wanapoona hawa na wengine wapo nyumbani wametoa hizi kadi zao hizi, kama hawatupata majibu ya kutosha huku tulikuja ofisi ya mkoa ya chama, basi tuwakabidhi kadi ili tubaki bila nani kadi na bila chama katika kata yetu. Lakini lalamiko letu kubwa ni diwani wetu kukatwa jina lake na kuletwa na diwani wa nafasi ya pili bila sababu za kutosha, na tunaambiwa tu kwamba kuna changamoto imetokea. Changamoto ipi? Hatupati majibu mpaka dakika hii. Tunaomba majibu ya kutosha kupitia vyombo vya habari, na tumefika hapo kwenye ofisi ya mkoa tupate majibu ya kutosha, tujue sasa changamoto ipi katika kata yetu. Lakini na kata sisi tunajua haina changamoto ya aina yoyote kwenye kata yetu ya Minepa, kwa sababu huyu diwani ambaye anampendekeza pale sasa hivi wa nafasi ya pili ni watu wachache tu wanamhitaji kwa maslahi yao binafsi. Sisi tunataka maslahi ya kata Minepa kwa sababu alishatekeleza kwa miaka 5 ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ile ya Minepa, tumeona utekelezaji wake. Lakini kwa dakika hii huyu anataka kutuletea, kwanza tuna mashaka naye.
Tumeamua kuchanga nauli zetu ili tuje kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa kujiridhisha ili tupate majibu ya kina. Je, mmefanya fanyaje mpaka kutengua jina la mtu aliyoshinda kumpa jina mtu namba 2? Ikaonekana tumefika hapa usiku, tumelala hapa, tunawatafuta kwenye simu hawapatikani, tunatafuta kwenye simu hawapatikani. Tukaona hapana, ubora tutafute nguvu sasa ya kuwatafuta waandishi wa habari ili tutoe ili kero zetu ili zifike sehemu husika. Na tuliona kwamba kama tutapata msaada zaidi kwenye ofisi ya chama mkoa, twende kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi Taifa, tukaonane na Makala ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano, yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa la Tanzania.
Tumesema hivi, tunamtaka Marugu Manoso tuingie kwenye nini, kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu huyu ni diwani wa wananchi, sio diwani wa mtu. Sasa wao wanataka diwani wa kwao, sisi hatuwezi kukubaliana naye. Msimamo wetu huu mmoja kwamba tunamhitaji Marugu. Kama Marugu hatarudishwa jina lake, sisi kama wanachama tunasema hivi, hatutakubali kuungana na Chama cha Mapinduzi kata Minepa. Tutawaachia chama chao na kadi tumekuja nazo.
Kamati ya siasa iliniteua nafaa, wilaya iliniteua nafaa, mkoani walikuja kuchuja nafaa. Kwa hiyo zile taarifa zilirudi kwetu, tukaingia sasa kwenye mchakato wa kura za maoni. Kura za maoni mimi tarehe 4 nilishinda, nilipata kura 174 dhidi ya mpinzani wangu alipata 168. Lakini pia pale tuliachia tena chama mchakato tena, wakarudia tena mchakato kuanzia ngazi za kamati ya siasa kata, wilaya pamoja na mkoa. Kwa maana hiyo, baada ya kuangalia ule mchakato kwamba labda alipita na rushwa, haikuonekanika. Alipita kwa makosa gani? Haikuonekanika. Kwa hiyo tarehe jana tarehe 16 ndo taarifa sasa zikaja kwamba jina langu limetenguliwa. Kwa baada ya kusikia taarifa hizo, nilimpigia katibu wa wilaya. Katibu wa wilaya aliniambia jina lako limetenguliwa, limerudi la pili. Sasa nikajiuliza kwa vigezo gani, hajanipa vigezo vyovyote vile. Sasa ndo wanachama sasa wakapata taharuki mpaka wakaja. Kabla ya kufika hapa, tulianza kupiga kwanza simu mkoani, tulimpigia mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa, walisema watalifuatilia. Sasa wanachama taharuki hiyo wakaamua kuchanga nauli kuja kwenye sehemu ambako halmashauri ilikaa ya mkoa.
Nalitambua jambo hilo na nimeshatoa maelekezo kwao toka jana. Kwa kata hiyo hatujateua mtu mpaka leo. Hakuna mtu aliyepewa barua kwamba ameteuliwa. Wito wangu kwao ni kwamba watulie, jambo hilo linashughulikiwa na makao makuu sasa kama rufaa yao, ili tumpate anayestahili kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa kata hiyo ya Minepa Ulanga. Kwa hiyo kinachotakiwa kwao ni subira tu kwa sasa, kwa sababu chama kinaendeshwa kwa utaratibu, si kwa miemko wala si kwa mashinikizo kama wanavyotaka wao. Wao wasubiri, utaratibu utaelekeza nani anastahili kuteuliwa kugombea kwa kata hiyo ya Minepa.
Si kwamba tunaamua kwa mashinikizo ya watu. Sisi tunachokifanya ni yule ambaye wananchi wanamhitaji. Unaweza akaongoza kwa kura za maoni, lakini kuongoza kwa kura za maoni haina maana kwamba sasa chama kinampa dhamana moja kwa moja. Ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea mtu kuteuliwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba wao wanaamini kwamba aliyeongoza ndiye anayestahili, lakini ziko sababu nyingine kando na hiyo. Ndio maana vikao vinakaa na kupitia kwamba ameongoza kura za maoni, lakini je, anaweza kuwa msaada kwa chama, msaada kwa wananchi? Na ameshindaje? Ameshinda kwa hila, ameshinda kwa haki? Ziko baadhi ya kata ambazo watu wameongoza kwa kura na wakuteuliwa. Ziko kata nyingi tu, karibu 10, zikafika 5 6 hivi.